Kampeni ya Biden inatupilia mbali wito wa kumtaka mgombea wao kujiondoa kufuatia usumbufu aliopata wakati wa mdahalo wake, huku ikilipa dola milioni 50 kwa ajili ya matangazo kupitia vyombo vya habari mwezi Julai na ratiba ya kampeni kali wiki hii. Biden aliuambia mkutano wa wafuasi wake huko Wisconsin siku ya Ijumaa kwamba bado yuko kwenye kinyang'anyiro. Mpiga kura Sabrina Jordan anasema bado ni mgombea wa kutegemewa.
He should be consistent. He should be
Anapaswa kuwa na msimamo thabiti. Anahitaji kuwaonyesha watu hilo, na alifanya leo na kubaini kwamba haondoki, na isipokuwa kuwe kitu ambacho kitabadilika sana, yeye ndiye mgombea watu.
He is the man for me.
Mpiga kura Jonathan Lustag hajui achukue msimamo gani.
The physiology that he displayed.
Hamasa aliyoonyesha ni kwamba si yule yule, hawezi kurudi nyuma, sio tena kijana, hawezi kushinda uzee.
You can't beat old age.
Kumwona Biden akirudi kwenye kampeni baada ya mdahalo wake haijatuliza hofu ya mpiga kura aliyejiandikisha Ellis Johnston.
I don't feel confident in.
Sina imani na uwezo wa Biden kushinda uchaguzi na hilo linanifanya kuwa na uoga.
Kwa wafuasi wa Trump, Biden kushindwa kujieleza mara kwa mara katika mdahalo kulidhihirisha kwa mara nyingine maoni yao kwamba hafai kwa muhula mwingine. Lamont Pearson ni mpiga kura wa California.
Hakuna chochote kinachoweza kutoka kinywani mwa Joe Biden kunifanya nifikirie tofauti na kile ambacho tayari amenionyesha. Vilevile Trump.
Alivyofanya Biden katika mdahalo siyo taswira kamili, anasema mpiga kura wa Georgia Jeffrey Tanarelli.
Nadhani Joe Biden ana shauku sana na ana akili sana. Nadhani hakufanya vizuri kwa sababu hakukidhi matarajio ya watu, na kufanya vizuri ndicho watu walitarajia kutoka kwake.
Biden kutoonyesha hamasa kumefanya mpiga kura wa Washington DC Hannah Sobolevich kufikiria kuhusu mgombea mwingine.
It was kind of clear to me that
Ilikuwa wazi kwangu kwamba pengine Biden sio tena yule wa zamani, na ninadhani nitawaunga mkono akimchagua mgombea mwingine badala ya Biden.
Ikiwa Wademokrats watalazimika kumchagua mgombea mwingine, wanahitaji kufanya haraka, anasema mpiga kura wa Michigan.
Kuna majadiliano mengi ambayo yanahitaji kufanyika ndani ya mwezi ujao kuhusu kile ambacho chama cha Democratic kinaweza kufanya ili kuwaleta pamoja wafuasi wake wote waliosambaratika, na tunatumai kuwa imara kabla ya Novemba.
Makamu rais wa Biden na mgombea mwenza Kamala Harris huenda akawa kwenye nafasi ya kwanza kuchukua nafasi ya Biden kama mgombea wa chama, lakini huenda hilo lisifanyike, anasema mpiga kura wa California Stephanie Bowers.
Kamala anaweza kuchukua nafasi, jambo ambalo ningependa, lakini pia nadhani kutokana na ulimwengu ulivyo na hisia zinazoendelea kwamba Trump anaweza kumshinda sana Kamala kuliko kwa Biden.
Ikisonga mbele na Biden kama mteule wa chama, kampeni yake imempangia mke wa rais Jill Biden kukutana familia za wanajeshi katika majimbo matatu wiki hii, huku rais akiendelea na ratiba yake kabla ya kongamano la chama cha Republican wiki ijayo ambapo atatoa hotuba huko Texas na Nevada. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.